Mheshimiwa mgeni rasmi Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wetu mkuu, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Washamu maaskofu wakuu, maaskofu, mabate, wakuu wa mashirika, wakuu wa taasisi, Mheshimiwa sana Daktari Tulia Ackson, mbunge, spika na mbunge wetu wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Comrade Homera, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, ninaamini pia anaweza kuwepo mkuu wa mkoa wa Songwe, kwa kuwa jimbo letu linahudumia mikoa yote miwili, Mbeya na Songwe. Waheshimiwa sana viongozi mliopo jukwaa kuu pamoja na mgeni rasmi, waheshimiwa mapadre, watawa, waamini wote mliopo katika tukio hili kubwa, na heshima ya kusoma risala hii fupi ambayo ni risala yetu ya jimbo kwenu nyote mlioshiriki tukio hili kubwa. Mosi, tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kusherehekea nasi sherehe hii ya miaka 125 ya uinjilishaji pamoja na uaskofusho. Tulimwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akapokea mwaliko wetu na akakutuma. Tunakushukuru wewe, tunamshukuru na yeye kwa kututhamini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamisionari wa White Fathers wakitokea parokia ya Zimba iliyoko jimbo la Sumbawanga walianza rasmi kuinjilisha maeneo haya kwenye parokia ya Mkurwe mwaka 1899 na sasa tunasherehekea miaka 125. Katika miaka hii Kanisa Katoliki limeendelea kukua kwa idadi ya waamini, parokia, miundombinu, taasisi na huduma za kijamii. Pamoja na kuwepo changamoto nyingi zilizolitikisa kanisa na taifa, kanisa letu ndani ya jimbo letu limeendelea kukua. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu kwa kutulinda. Aidha, tunawashukuru watu wote na serikali waliotusaidia na waliolisaidia kanisa kuendelea kudumu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jubilei yetu inaunganishwa na uaskofusho wa askofu msaidizi Askofu Godfrey Mwasekaga. Yeye ni zawadi yetu ya pekee kwa jubilei hii. Anakuja kuongeza nguvu kama ilivyokwisha semwa katika huduma yetu kama kanisa. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa wema wake. Tunampongeza sana Askofu msaidizi Godfrey Mwasekaga kwa kustahili kwake kupewa daraja takatifu la uaskofu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kufurahia jubilei na uaskofusho, leo ni nafasi yetu kujitazama na kujitathmini kadiri tunavyoendelea kuitikia wito wetu. Tunawashukuru sana waamini wote, serikali na watu wengine wanaotuunga mkono katika kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Tunatambua michango ya watu wote, Wakristo na wasio Wakristo, katika kulipa kanisa hadhi yake. Kwa ujumla, tunawaombea baraka za Mwenyezi Mungu watu wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua kwa dhati na shukrani juhudi za serikali katika kutatua changamoto za wananchi. Tunapongeza sana ufanisi wa usambazaji wa umeme na maji kwenye vijiji, ujenzi wa vituo vya huduma za afya, shule, barabara na miundombinu mingine mbalimbali. Aidha, tunapongeza programu mbalimbali zinazolenga kumpunguzia mwananchi matatizo ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafurahia sana msimamo wa taifa letu wa kupinga vitendo vyote vya ushoga na usagaji na rushwa. Tunaomba serikali yetu izidi kuweka mkazo katika kukataa utamaduni huo wa kigeni. Kanisa Katoliki Tanzania lina msimamo wa dhati na imara dhidi ya vitendo na maelekeo hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa kanisa linapata uhalali katika kuwahudumia watu kama Yesu Kristo alivyofanya wakati akiishi huko Israeli, tunapenda tukuombe uwezeshaji wako katika kurahisisha huduma zetu. Jimbo letu linatambua umuhimu wa elimu bora na afya njema katika kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo kanisa linafanya jitihada kubwa sana katika kuendeleza sekta hizo. Katika maendeleo haziwezi kukosekana changamoto. Changamoto zipo, bado tunazishughulikia katika ngazi ya mkoa na mikoa, kwa sababu tuna mikoa miwili. Tusipozitatua tutakuja kwako, tutakuomba utupokee na kutusikiliza tutakapokuletea maombi ya kutusaidia kuondoa vikwazo tunavyopata katika utume wetu. Azima yetu sio biashara. Azma na furaha yetu ni kuona Watanzania wengi na ikiwezekana Watanzania wote wanapata elimu bora na afya njema bure, au ikishindikana basi kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi ya kuomba utusaidie kwenye sekta zinazotugusa moja kwa moja, tunakuomba upokee vilio vya watu waishio katika mikoa tunayoihudumia. Watu wetu wakiongozwa na viongozi mahiri wa mikoa yetu na wabunge wetu ambao ni wachapakazi kweli kweli, wanakabiliana kimahiri sana na changamoto nyingi. Hata hivyo, changamoto zifuatazo zinahitaji baraka yako. Kwenye mkoa wa Mbeya tunahitaji sana barabara za lami zinazotuunganisha na mikoa ya Singida na Tabora. Hata hapa Mheshimiwa, tunao maaskofu kutoka mkoa wa Kagera wamelazimika kupita njia ndefu Tabora, Mpanda, Tunduma ndio wafike Mbeya, safari ndefu na ya hatari, lakini hiyo barabara zingekuwepo wangefika kwa wakati. Miradi hiyo ikitekelezwa mapema, uchumi wa watu wetu kwa pande zote utaimarika zaidi. Vijana wako wa TANROADS na wenzao wa TARURA wanasubiri tu kibali chako kazi ianze. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye mkoa wa Songwe mahali ilipo parokia yetu ya kwanza Mkulwe, kuna changamoto zinazohitaji utatuzi. Wamisionari kule Mkulwe walijitahidi kujenga madaraja maarufu viteputepu, madaraja ya miguu, shule na huduma za afya. Kwa sasa kule Mkulwe tunaendelea kuendesha kituo cha afya kilichoanza mwaka 1957. Huko Mkulwe kuna changamoto mbili. Ya kwanza, daraja la misionari lililounganisha kijiji cha Mkulwe na kijiji cha Tululu kilicho upande wa Sumbawanga lilibomolewa na mto mwezi Februari mwaka 1979. Tangu hapo hadi leo hakuna daraja kwenye eneo hilo. Watu wanavuka mto kwa njia zisizo salama. Matokeo yake kila mara tunapata taarifa za ajali za maji na mamba dhidi ya watu wetu. Changamoto ya pili huko Mkulwe ni kutokuwepo kwa huduma ya umeme. Tunapata shida sana katika kuendesha kituo cha afya bila umeme wa uhakika. Jitihada zimeshafanywa za kusambaza nguzo. Hata hivyo, tunaona kazi ya uunganishaji umeme haijaanza na inachelewa. Tunaomba nguvu yako isukume kazi hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe, tarafa ya Kwimba, kata ya Udinde, kuna mto mkubwa unaitwa Kikamba. Mto huu mkubwa sana unaingia Ziwa Rukwa. Kwenye kingo zake mbili kuna vijiji viwili vikubwa, Udinde almaarufu Ulaya na Rukwa. Hakuna daraja linalounganisha vijiji hivi. Isitoshe, mto huo una mamba wengi. Kuna matukio mengi ya watu kupoteza maisha. Mheshimiwa mbunge wa Songwe, Mheshimiwa Filipo Mulugo, ambalo ni jimbo lake, amefanya jitihada nyingi sana kuiomba serikali ijenge daraja kwa ajili ya watu wake. Aliwapeleka wataalamu wa TARURA wafanye tathmini na upembuzi.
Michoro na bajeti vikatayarishwa na kuwasilishwa. Hata hivyo, hakuna dalili za kuanza kwa mradi huo. Inawezekana kikwazo kikubwa ni kuzidi kuongezeka kwa upana wa mto. Hata hivyo, tunajua unao wataalamu wanaoweza kupata suluhu ya changamoto hii. Tunaomba utusaidie kazi hiyo ifanyike. Hata tukipata kwanza daraja la wenda kwa miguu, wakati tunatafuta rasilimali za daraja kubwa, tutakuwa tumefanyiwa kitu kikubwa. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri mwenye dhamana ya miundombinu, ana taarifa juu ya maombi haya. Ameonyesha nia ya dhati ya kutusaidia kutafuta suluhu. Tunakuomba umpe kibali cha kuendelea kuchapa kazi hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaiamini serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake wa Rais Daktari Filipo Isdor Mpango, na wewe waziri wetu mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Tunajua hampendi kusikia watu wetu wanaishi kama vile wako kwenye karne iliyopita. Wapeni nguvu wabunge wetu katika kutuhudumia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo sio siku ya kukuchosha kwa maneno mengi. Niruhusu nihitimishe kwa kupigia mstari yafuatayo. Mosi, tunakushukuru kwa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu muhimu. Pili, tunakuomba barabara za lami zitakazotuunganisha na mikoa ya Tabora na Singida. Tatu, tunakuomba ujenzi wa madaraja kwenye vijiji ambavyo watu wake wako hatarini kila masika. Nne, tunaomba mchakato wa kupata umeme Mkurwe uharakishwe. Tano, tunatanguliza ombi letu ya kutupokea na kutusikiliza tutakapokuja kuomba ututatulie changamoto zetu katika kutoa huduma za afya na elimu. Sita, tunaomba serikali yetu iendelee kusimama kidete katika kupinga uvurugaji wa utamaduni wetu na yote ambayo yanatuondolea heshima, ukiwemo ushoga na usagaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nahitimisha kabisa kwa kuwashukuruni nyote wote mliowezesha sherehe hii. Siwezi kuwataja mmoja mmoja, lakini naona mambo ni mazuri. Karibuni tusherehekee na kufurahia jubilei ya miaka 125 ya Ukristo katika jimbo la Mbeya na uaskofu wa Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga. Karibuni na asanteni.